Jambo, karibu kutazama AC Company TV, chaguo la wengi. Tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Abdul Juma. Nikukaribisha kutazama tukio la tarehe 14 Juni mwaka huu 2021. Mama mwenye umri wa miaka zaidi ya 26 afa kwa risasi Mutarule. Jioni ya tarehe 14 Juni mwaka 2021, Luberizi, kwenye kijiji cha Mutarule kilichopo kusini mwa Luberizi kwenye barabara ya taifa namba 5, mama mwenye umri wa miaka zaidi ya 26 hajulikanaye kwa jina la Namakuta Kahoza ameguswa na risasi zilizopoteza mwelekeo wakati wanajeshi wa FARDC wakifyatua risasi angani kwa kufukuza mahadui wakitokea Nyakabere kuelekea Mutarule. Risasi zilimgusa mama huyo upande wa mbavu na kupoteza uhai hapo hapo. Vijana wa Mutarule waliandamana na kufunga barabara ya taifa namba 5 kuanza jioni ya tarehe 14 hadi tarehe 15 Juni mwaka huu 2021. Baada ya meya wa jiji kufika huko na kujadiliana nao, ndipo walifungua barabara hiyo na kusafirisha mwili huo usio na uhai hadi mjini Uvira kwa ajili ya kuupeleka mochwari. Na kama unavyoona, wakaaji wa Mutarule wengi wao waliingia barabarani na kulala kuanza usiku wa tarehe 14 kuamkia tarehe 15 kwa ajili ya kudai usalama na ulinzi kwa wakaaji wa maeneo hayo. Wasafiri kutokea Bukavu na wengine kutokea Uvira walilala kwenye kijiji hicho cha Mutarule pasi kutaka, kutokana na hali ambayo ilikuwepo kijijini hapo. Nikukumbushe tu ni hali ambazo zinaendelea mjini Uvira na zinazowafanya baadhi ya wakaaji kulalamika na kulilia serikali izidishe usalama na ulinzi wa kutosha kwa wananchi ili waishi kwa amani na kuendeleza shughuli zao kama ilivyo kawaida. TV yako AC Company TV iliamua ni vema kufika maeneo hayo ili kukuletea matukio yote ambayo yaliyojiri kama unavyojionea. Mpenzi mtazamaji wa AC Company, na kuomba kuwa karibu na sisi siku baada ya siku ili kuzidi kupata matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri mjini Uvira pia vile vile na tarafani Fizi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya AC Company TV ili huwe wa kwanza kupata kila tukio ambalo tutakuwa tunakusogezea. Asante na uzidi kutufuatilia sisi kama AC Company TV, chaguo la wengi. Tukutane kwa mara nyingine. Bye bye.